BK TV.
Kwangu kalipenda tembele, toto laini laini, shoga umenyumwa upole, tajiri wa kisirani. Ah, samani, samani, mwanzo mimi sikujitambulisha, mimi nani? Mimi ndo mke mwenzio aka nyumba ndogo. Tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo, sina ubaya.
BK TV.
Poa.
Mambo unasemaje?
Yako poa.
Nani vile?
Mimi naitwa Adija.
Adija. Du, Adija binti gani? Binti wa aina gani?
Adija ni mwanamke mrembo, ana sifa zote, ana sifa za kuitwa mwanamke.
Du, sifa zote za kwako. Ya, unapatikana maeneo gani?
Ene hapo sister.
NA. Yo, see, hapa tunaongea na binti wa NA.
Ndiyo kwa.
Naona umesuka vizuri sana.
Asante, kusuka vizuri kawaida yangu.
Yeah, DJ, mimi naona tumboni kuna kitu fulani hivi. Ni kweli au sio kweli?
Unachokiona ndio hicho hicho.
Wanahitaji
Mimba.
ujauzito. Okay, una ujauzito Adija.
Ndio.
Du, hebu tusanukie kwanza. Huo ujauzito wa nani?
Ujauzito ni wa Nyago.
Ujauzito wa Nyago. Da, unajisikiaje kwanza kuwa na ujauzito wa Nyago?
Ni vizuri kwa sababu mimi ni vizuri tunajisikia tu sawa. Yaani najisikia tu poa.
Okay, umesema unaishi NA. Sasa hivi una ujauzito wa Nyago. Ilikuwaje sasa mpaka uanze kuishi NA wakati una ujauzito sasa hivi?
Ni kawaida tu, nilitaka tu kushiba hivyo.
Ah, wewe ndio ulitaka. Lakini kwa Nyago ilikuwaje?
Mimi acha nizalie nyumbani kwa sababu mimi kwanza ni mwanamke niliokuwa na majukumu mengi. Nilikuwa naishi na mamangu ni kipofu. Nilikuwa na susi nikamwacha nikaolewa. Nikawa tu nikae naye. Nikae na mamangu, ni kama vile nilikuwa mlezi wa mamangu.
Okay, kwa hiyo kulingana na changamoto fulani hizo za kimaisha ndo zilisababisha wewe uweze kubaki nyumbani.
Ndio.
Okay, sawa. Hivi inatokea sasa ghafla Nyago sasa anahitaji aweze kuchukua, usibaki tena nyumbani. Wewe unaweza kujisikiaje?
Ah, siwezi, ishazoea.
Ushazoea nyumbani. Okay? Adija, Nyago ana watu wengi sana. Ukiangalia na Shani na mwingine hivi nimemsahau jina lake, na wewe unajisikiaje kuwa mtu wa tatu hivi?
Najisikia vizuri kwa sababu mimi sitoforce kwa wa pili au kwa wa kwanza. Sababu hiyo sehemu yenyewe nimeitaka mwenyewe.
Ya mapenzi hivi mlivyoanza mapenzi ulikuwa hujajua kama amechukua mwanamke au vipi?
Alikuwa anaishi na mimi, alikuwa anaishi na Ray, ndio mke wake wa kwanza. Lakini akampa mimba Ray. Mimi nilikuwa bado sijakuwa na ujauzito, akamchukua. Lakini nilikuwa tu sio shida ya kuoa, eti ndio maana nijikatisha mapenzi. Hamna, nilikuwa tu niendelee hivyo. Mbona niendelee naye
Kwa hiyo kuchukua kwake Ray tayari alikuwa ameshakuwa na wewe, ina maana mlianza mapema sana.
mapema kitambo tu. Nimeonyesha hivi.
Du, hivi ni kama miaka mingapi hivi iliyopita ambapo mlianza mahusiano yenu?
Miwili.
Miaka miwili. Miaka miwili alikuwa hajaoa Nyago.
Alikuwa hajaoa bado anaishi humu kwenye kijiji chetu.
Kwa hiyo mwanzoni Nyago alikuwa anaishi NA, baadaye ndo akatoka akaenda kule anapoishi sasa hivi.
Ndio.
Hivi kuna kitu fulani nataka nikijue kama cha hivi, ule wimbo wa Zuchu wa nyumba ndogo wewe uliuchukuliaje kwa upande wako?
Kwanza ule wimbo waga naupenda sana. Yaani mpaka ukini, yaani ndo muito wa simu yangu. Nyumba ndogo.
Du, kwa umeweka mpaka mwito wa simu yako.
Niache nini mimi kuweka?
Kwa hiyo ukiusikia ule wimbo mpaka unakukosha moyo.
Yaani hadi mtoto mbona anatikisika?
Dua, DJ una mambo makali sana hivi.
Kawaida yangu mimi mwenyewe naitwa Didi.
Hivi ni verse gani kwenye ule wimbo unaipendaga sana hivi? Unaweza ukatuambia kidogo verse unayopendaga sana kwenye ule wimbo?
Kwangu kalipenda tembele, toto laini laini, shoga umenyumwa upole, tajiri wa kisirani. Ah, samani, samani, mwanzo mimi sikujitambulisha, mimi nani? Mimi ndo mke mwenzio aka nyumba ndogo. Tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo, sina ubaya.
Ewale, hapo sisi tunapeleka umbea fulani hivi.
Mimi sina ubaya na mtu, ni kweli.
Du, bwana, mambo ya DJ hayo unamuona.
Adija sio mtu wa kawaida, unamchukulia chukulia kawaida, mtu mkubwa sana huyu. Adija, vipi? Wewe upigagi poda
Mimi mwenyewe najiamini ya poda ya kazi gani mimi kwa hiyo mimi mwenyewe ni mbaba.
oh, ya kizalikio hiyo?
Yaani hiyo poda ya kazi gani?
Yes, Hadija, tuambie sasa, Nyago ikatokea sasa, amekuja huku labda, au kuna kitu fulani nataka nijue Adija. Hivi ni kitu gani ukifanya kwa Nyago anapenda sana?
Nampa virojo, nampa vitamu tamu, mtoto anakaa. Nikimpa vitamu anasahau kwake.
I say Adija leo unanikausha yani. Da, I say sijui inakuaje. Ukimpa vinini?
Nampa vitamu tamu, mambo yote yako hapo.
Adija, sasa ni kitu gani Nyago akifanya kwako na wewe unajisikia kwamba hapa I say asingetoka?
Yaani sio kwangu tu, hadi kwa mtoto hapo tumboni. Yaani akija tu, eti sijui vipi mke wangu kwa niambia baba mimi sina sawa. Nini mtoto hapa amenibania kwa hapa. Akinishika hapa naona kama naamia hapa. Akinishika hapa sijui kama naona vile raha vile. Nadeka nikiwa naye.
Bwana leo sijui siku hii nahitaje. Unajua bana, leo ni siku ya kipekee sana ambayo tumekutana na Adija. Kwa Adija hivyo akikushika hapo mtoto anahama.
Sijui ananiambia sijui mama hapa nimeguswa na baba, naambia hapo hapo hujakosea.
Du. Adija. Kwa vipi sasa inakuwaje sasa wewe inatokea hivyo afu anatoka tena jioni anaenda kwa mtu mwingine inakuwaje? Kwa nini msibaki naye tu hapa mkajenga hata nyumbani au anaishi hapa?
Akiwa kwangu ni wangu, nitamdhibiti. Akienda kule ni wangu. Lakini mimi kujenga nyumba hiyo sio sababu eti ni na sijui nini nimjengee nyumba kwa sababu kuishi na Nyago. Hamna.
Lakini unampenda Nyago.
Ni mume wangu.
Okay, basi hebu tuambie mara ya mwisho umetoka out na Nyago wapi yani?
Popote pale tutakaojisikia kutembea, tuko full.
Mliwahi kutembea wapi?
Kila sehemu yani kila sehemu tukijisikia leo tunaenda sehemu fulani tunaenda. Tuko huru, tuko full, wala hata hatuna shida na mtu.
Hivi ni vazi gani la kwako kilivaa ndio unajua kwamba leo nimevaa vazi la kutembea na Nyago?
Mimi kila vazi huwa napendeza nalo. Kila nikivaa huwa napendeza. Yaani huwa sichagui kwa sababu huwa najiaminia kwanza kwa kuvaa. Kwa sweat mpaka nivae suruali enzi sijui nivae nini ndio natoka. Yaani kila tu nikivaa tunasema hii leo ninavaa hii kwa ajili tu ya mtoko. Yaani mimi najikubali kwanza mwenyewe. Nikitoka hapo ni hasara.
Okay. Sawa, inatokea sasa. Inatokea Nyago anakuja nyumbani pale, wazazi wanamfukuza bana, hatutaki kuona, ulimwacha mtoto wetu kumchukua. Wewe kwa upande wako unaweza ukatoaje defense hapo, au unaweza ukamsaidieje Nyago hapo?
Mimi naweza nikamwacha tu anaenda, lakini baadaye mimi mwenyewe najua ya kuyafanya ili kumweka vizuri. Na hiyo ikatokea hivi kwenye familia yetu.
Okay. Nyago kidogo analetaga angalau 150 nini kwa ajili ya matumizi.
Yaani tu sijasema tu mwenyewe kwanza unaniona. Yaani gisi nilivyo tu, yaani matumizi yenyewe kwanza najionyesha.
Unagharamiwa.
Tena hiyo tena ni kawaida yake. Huwa sio mbanizi kwa kutoa kitu.
Da, Adija, mimi mwenyewe nimeona umewaka sana nini, eh? Kabla sijaongea tu yani umewakawaka, msuko wenyewe huo, da, msuko wa kisasa huo.
Sio wewe tu. Yaani popote ninapopita pale tu, yaani nabaki huko ni story.
Nabaki story. Du, au unakuwa mdomoni sasa ule dada nini, ule dada nini.
Yaani kila mtu ananiongelea kila nikipita. Sijui dada vipi, mbona anapendeza, sijui kupendeza nini, anazidi kuwaka, tunamwambia ndio mwanzo. Hapo ndo tunaanza.
Ya, tulipata tetesi kwamba na wewe uliwahi kuimba kwenye Kiriwi. Ni kweli au sio kweli?
Mimi sikuimba ila tu nilicheza tu.
Mcheza kama nani?
Cheza kama vile Queen tu.
Kama video queen. Wimbo gani unaweza kukumbuka?
Mimi nina nyimbo mbili kwenye Kirui. Nilicheza na Tegas, nikacheza na Jitu.
Ila wimbo ulio trend sana ni Wajitu Balobamba.
Balo Bamba, ina maana ule wimbo wa Balo Bamba wewe ulikuwemo?
Nilikuwemo.
I say. Lakini mbona Nyago ana historia kubwa sana ya watu wanaofanya nao music pale, anawachukua sana. Inakuwaje hiyo kitu? Yaani tu ukienda kuimba pale mziki nini, akikuona mtoto mzuri nini, basi anaanza mahusiano na wewe. Hiyo inakuwaje labda? Na wewe ndio ilitokea hivyo au?
Hamna, hajatokea hivyo.
Hebu niambie sasa, mara ya kwanza Nyago kuambia nakupenda ilikuwa wapi?
Sisi tulikuwa na kipati kimoja tulikuwa na kiandaa. Sasa unajua kuna yani sehemu za hivyo mambo ya hivyo hayakosi. Sehemu kulipo msichana na mvulana, sehemu za hivyo hazikosi. Mambo ya hivyo ndio maana hapo hapo ndio ushirikiano wetu ulioanza, ndio nilivyoanza kutongozwa na Nyago.
Yes, kwenye hiyo party ilikuwaje? Hebu niambie sasa. Alikuona alafu baadaye akakuita au ilikuwaje?
Aliniona kwenye party na kwenye mazoezi kwanza. Hapo hapo kaniita akaniambia ukweli wake. Mimi naye nikamwambia huko, nikamwambia tu kweli tukawa tunaishi.
Okay, alivyokuambia ukweli wake, alikwambia ukweli gani?
Ananipenda.
Ndio alivyokuambia.
Ndio.
Alafu na ukamjibu nini?
Nampenda.
Da, I say. Mambo ya Adija hayo, ukawa umemjibu moja kwa moja hapo.
Niachie nini?
Basi Adija, naona tusikuchukulie muda mwingi sana, maana umesema unaenda sehemu fulani hivi kuchukua kitu fulani.
Ndio naenda kumchukulia mwanangu soja.
Okay. Ya, labda unaweza ukawa na neno lolote la mwisho la kuambia watu labda wanaotutazama kwa muda huu.
Neno la mwisho kuambia watazamaji, kama nilivyoongea hapo, sijaongea, sijamuongelea mtu wala ili neno sijatuma message kwa mtu. Niliongea kwa sababu tu huo ndio ukweli wangu. Sina ukweli wa kuzidi hapo. Ila tunaomba tu ushirikiano na muwe mnazidi kuangalia TV, mnaona mnajua habari nyingi, kwa sababu habari za kuchukua chukua tu sijui nini na nini, sijui mwanamke alifanya hivi, hamna. Afadhali mwe mnafuatilia kwenye mitandao, mwe mnajua kila kitu. Siku hizi mtandao ushakuwa wazi. Na mimi naomba tu samani kwa yule atakayeona kama ile hiyo message imemfika, kama imemlenga yeye, samani. Mimi sijalenga mtu. Nimeongea ukweli wangu. Ila naomba tu ushirikiano na mzidi kumsupport mume wangu Nyago kwenye kazi zake.
BK TV.